Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Haji Manara pamoja na Rushaynah. Siku ya jana niweza kuletea habari kuhusiana na Haji Manara na Rushaynah. Ilikuwa ni kwa Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kuposti video ya Rushaynah alikuwa akirekodiwa bila filter wala makeup, na akawa analalamika kwamba watu wataniona nina sura chachu, na Haji Manara akacomment kwa Juma Lokole kwa kudai kwamba Rushaynah hata bila makeup bado ni mrembo, ambapo akaandika mrembo kwamba licha kutokuwa na mafilter ma makeup lakini bado ni mrembo. Na Rushaynah akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia Haji wangu mimi, akaweka emoji ya love. So watu wakadai kwamba hawa watu wameonyesha dalili zote za kurudiana. Sasa Mange Kimambi bwana akasema ameposti hapa sasa hiyo comment ya Haji Manara na jibu la Rushaynah na kuonesha kwamba ni watu ambao ni kama wana onesha dalili zote za kurudiana. Mange Kimambi akaja akasema, Watanzania msije mkaamini huu pumbavu na waomba. Anasema CCM wamejipanga wote hawa wameshalipwa. Na waomba Watanzania please, angalieni video yangu niliyoiposti sasa hivi, na waomba. Mimi dada yenu ndiyo mbea mkuu wa nchi na ninawaambia CCM wamewasoma Watanzania kama mimi nilivyowasoma kuwa mnapenda umbea. Wiki ijayo ndo mtakufa kwa content za London. Jamani Watanzania tulizeni akili please. E Mungu saidia, no reform no election. CCM wameamua kupigana vita ya social media kwa njia ya kijanja sana. Anasema jamani, kaongeeni na watoto wa TikTok next week watachanganyikiwa na content za London. Tanzania kuanzia sasa mpaka uchaguzi. Mkiona umbea wa hawa please comment no reform no election. Wameshalipwa hawa. So huyo ni Mange Kimambi anadai kwamba hata Haji Manara kina Rushaynah wote wameshalipwa ili kupoteza watu wa no reform no election mpaka uchaguzi utakapoisha.
Ndugu zangu, ukweli ni kwamba sasa hivi nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Kwa hebu nipeni kama siku moja au mbili nifikirie the way forward. The way forward. Nimechanganyikiwa because sijui cha kufanya. Kumbukeni umbea ndo ajira yangu. Yaani umbea ndo umebadilisha maisha yangu. Yaani maisha yangu yamebadilika kwa sababu ya hii ajira ninayofanya. Lakini sasa ajira hii hii ninayofanya ndio sasa inayotumika sasa kurudisha nyuma harakati zote za kusaidia Watanzania kupata haki yao. Mpaka ninatakulia sasa. Okay. Sasa I don't know what to do. CCM wanachofanya, yani wameamua kuwapa Watanzania entertainment sasa. Yani wameamua kuwapeni entertainment ili Watanzania sasa wasahau mateso yao, wasahau maumivu yao, wasahau shida zao. Wamewapa vitu vya kuwafurahisha sasa, entertainment kubwa, wasahau kila kitu kinachowaumiza, kila kitu kinachowatesa. Alafu mimi ndio niko mstari wa mbele kuwasaidia kufanya hilo. Uf. Na naachaje ajira yangu ili nifanye harakati, because nime work so hard maisha yangu yote kupata ajira yangu ya ambayo itabadilisha maisha yangu, na nimeipata hapa. Yani nimeipata kwenye sehemu ambayo ni rahisi, lakini sasa hii ajira yangu ndio inafuta harakati zangu zote. Yani haisaidii. Yani sasa sijui nafanya nini.
Sijui nafanya nini. Yaani hamwezi kuelewa ni kiasi gani wamejipanga na haya matukio makubwa. Yaani sijui nawaambia nini. Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM wamejipanga hivi. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote. Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini, familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux Na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado siri zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi.